Karibu karibu tena, tumerejea mpenzi mtazamaji katika sehemu ya pili ya kipindi hiki. Imetimia saa 1:20. Tumebakiza dakika chache sana tuelekee mwisho wa matamati ya kipindi hiki kwa siku ya leo, lakini mwisho wa kipindi cha leo ni mwanzo wa vipindi vingine bora kabisa vya Baragumu Live kupitia hapa Channel 10. Ikumbuke tu kwamba mada yetu leo asubuhi hii tunazungumzia ushirikiano kati ya Waislamu na Wakristo katika vita dhidi ya shetani. Huyu ni adui yetu mmoja ambaye tunapigana naye. Wakati ule Baba Taifa anaongoza nchi na mpaka hivi sasa tulikuwa tuna common enemy kwa kila Mtanzania, kwa wanasema ujinga, maradhi na umaskini. Lakini katika kiroho tuna vita moja tu, adui yetu ni mmoja ambaye ni shetani. Hawa kwa Wakristo na Waislamu utakuta tunaanza kushambuliana wenyewe kwa wenyewe na tunamwacha adui yetu shetani anatamalaki. Wakati sisi na sisi wenyewe Wakristo kwa Waislamu tunatofautiana, tunaanza kuambiana oh, ilikwenda oh, nani achinje nani asichinje. Wakati huo ndio tunamwachia adui wetu mkuu shetani aweze kutamalaki, angalie njia nyingine ipi ya kufanya. Kimsingi tunashukuru viongozi wetu wa serikali na wa dini ambao wanaweza kuketi pamoja wakashirikiana kuhakikisha kwamba nchi hii inaepuka kabisa migogoro ya udini. Nashukuru sana viongozi wote waliopita, wakuu wa nchi, hali kadhalika viongozi wa dini ambao wapo hivi sasa, na tunaamini busara hizi zitaendelea kutamalaki kwa viongozi wetu ambao tunao hivi sasa kuhakikisha kwamba nchi yetu ya Tanzania wote tunaishi vizuri katika na uhuru ambao tunapewa kutokana na katiba yetu inavyosema, kila mmoja na haki ya kuabudu, lakini tu usivunje sheria na usimbughudhi mwenzako anapofanya ibada yake. Haya tunaamini kabisa yanaendelea kutokea hivi sasa, lakini nataka nirejee kumpatia nafasi tena ustazi. Nakumbusha tu anaitwa Ustazi Issa Hamza Issa, yeye anatokea Misugusugu Pwani. Tuko naye hapa na nitaenda kuwa naye insha Allah. Mungu ampatie afya na uwezo wa kufika hapa tuzungumze pamoja. Nilikumbusha kwamba utaka kuwasiliana naye baada ya kipindi, piga nambari hii 0714 75 05 21. Kwa nini nakupatia namba hii? Nikiamini kabisa simu zote sitaweza kuzipokea muda huu wa kipindi kwa sababu muda ni mdogo sana. Utaendelea kumpigia baadaye, ukimwambia, ukimuuliza, naamini atakuwa anataka kupatia na mafundisho, mawaidha kadha wa kadha, haijalishi kwa imani gani, lakini hapa tunazungumzia ni vita dhidi ya shetani. Atakupatia silaha zote zile ambazo unazitumia kwa ajili ya kupigana na shetani, kwa maana mistari, mawaidha, ichukue. Kutokana na hivyo tunazungumza hapa tunatakiwa kuwe na common enemy ambayo tutapigana naye kwa namna yote ile. Swali langu lilikuwa hili hapa, je, historia hii itajirudia?
Naam.
Haya yaliyotokea huko Waislamu na Wakristo wapigana na shetani na kushinda, uwezekano huu upo tena kwa hivi sasa? Na kama upo uko namna gani? Na je, kuna vita nyingine dhidi ya shetani itakuja? Sijui kama utaweza kunijibu yote haya.
Ndiyo.
Na wakati huo simu zinaanza kuja sana sana, Exana Mwagama kwanza kutafuta laini ya simu katika kamati ya kwanza kidogo anijibu haya. Karibu.
Sawa. Nashukuru kaka Albert. Hii hali, historia hii imesharudi. Yaani huu muda tuliokuwa nao saizi ni sawasawa na ule muda wa wakati wa uhai wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna mtihani mkubwa tulionao katika usomaji wetu wa vitabu vya dini. Hatusomi vitabu vya dini kulingana na mazingira. Watu wamekuwa wanasoma tu vitabu vya dini lakini hawavirelate na hii vinavyozungumzwa mle kuhusiana na nini? Na mazingira. Mazingira tulionayo sasa hizi sio ya Muislamu na Mkristo kukaa chini kuweka nini?
Beto wa vita
Beto. Sio huu wakati. Ule wakati ulikuwa ni wakati ule kuna dola mbili za dola ya Kiislamu na dola ya Kikristo. Ndipo tulikuwa na vitu vinaitwa Crusade War, vita vya msalaba. Vita vya msalaba ilikuwa ni baina ya Waislamu na Wakristo kugombea miji. Maana ndio zilikuwa dola kubwa. Sasa hizi dola zilivunjwa mwaka 1918 baada ya vita vya kwanza vya dunia. Ikavunjwa dola ya Kiislamu, Islamic Caliphate ambayo ilikuwa Ottoman Islamic Caliphate, lakini dola ya Kikristo ilikuwa ndo dola ambayo ilikuwa Byzantine, ambayo baada ya kuvunja mwaka 1453 ilihamisha capital city yake kwa mia Moscow. Kwa hiyo ikawa Russia. Kwa hiyo Ukristo wote wa halali wa kweli ulikuwa Russia. Kwa hiyo vita vya kwanza vya dunia vilivyotokea ni kwamba hizi imani ziliondolewa, ukaanzishwa ubepari pamoja na ujamaa. Kwa hiyo kwa Waislamu wengi tulifundishwa ubepari. Alafu huku katika upande wa Ukristo wa Moscow sasa ndo kukaanzishwa na nini? Na ujamaa.
ujamaa.
Mpaka leo ujamaa sasa unaonekana kwamba umekufa, Baada ya Wakristo kurudi wale Wakristo wa kweli.
Unajua hayo unazungumza natamani siku moja tumuite mtu kama Basin Bana, mkufunzi kutoka chuo kikuu cha Dar es Salaam, mkufunzi mwandamizi katika wao wanafundisha mambo ya siasa.
Ehe. Sawa sawa.
Hao ndio wanajua mambo ya ujamaa ulianzia hapa, historia ya ujamaa, ubepari mpaka tu baba yetu wa taifa akaamua sisi tutakuwa jamaa.
Ehe. Eh.
Tutakuwa sisi tutakuwa jamaa.
Ehe.
Lakini baadaye sasa sijui ilikuwaje bwana.
Na
Ujamaa sasa hivi kuzungumza ujamaa unabidi uwe kama umechanganyikiwa hivi, eh. Maana ujamaa si ujamaa, yani hatueleweki. Tukaja na siasa ya ujamaa na kujitegemea.
Ndio.
Huko kwa Urusi, China na wengine wengine wakaanza kupractice ujamaa huo.
Ehe, wakawa jamaa eh.
Haya nchi za magharibi na zingine zikasema sisi wabepari.
Wabepari. Sasa huu jamaa ulivunjwa USSR. Wakati ulipovunjwa ile USSR, ujamaa ukaisha. Kwa hiyo umebaki ubepari duniani. Kwa hiyo kule kambi ya ujamaa ikarudi katika ile origin yake ya imani yake ya awali ambayo ni ya Ukristo, Ukristo halisi ndio ulioko saizi kule kulikokuwa na kambi ya ujamaa. Tutakuja bwana tufanye siku moja, mimi natamani tukae na maprofesa wa political science hapa.
Yeah.
Tujaribu kuangalia, je, haya mambo ya vitabu vya dini na wao wanayoyasoma vina relation? Sasa vita vya kwanza vya dunia ndio ilikuwa sababu yake.
Ijumaa iliyopita tulifeli, dokta alishindwa kufika.
Ah, bwana we.
Tunazungumza swala la afya, lakini bahati mbaya hakutokea.
Tutakazungumza, tutaka tulete huku na huku
Lakini ikashindikana, lakini tuna imani kwamba itatokea siku moja.
Itatokea siku moja. Sasa dunia, ndugu zangu Waislamu na wasiokuwa Waislamu, inaingia katika kipindi ambacho historically haijawahi kutokea. Tunaingia katika vita vya tatu vya dunia. Unajua kaka Albert, wazungu wanasema prevention is better than cure. Sisi tunajifanya kama hatuyaoni yanayotokea duniani na tunaendelea na maisha yetu.
Sio kwamba hatuoni, ni kwamba technically hivi inavyokuja tunaletewa taratibu taratibu, tunakuja tunaingiziwa vitu hivi taratibu taratibu, yani tunaingiziwa kwa mtazamo wangu, lakini sio kiongozi wa dini, yani tunaingiziwa vitu taratibu taratibu, kwa yani taratibu taratibu, tunasikia sasa tunakwenda 50-50, 50-50, lakini tukirudi kwenye vitabu vyetu tunavyoamini hakuna sehemu unaosema 50-50.
Ehe. Mm, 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 mm. Namna.
Tunasema mwanamke atamtii mume, mwanamume atakuwa mkuu wa nyumba, familia na nini.
Kiunga. Mm,
Unajua 50-50 paka kwenye familia zetu kwenda tunakwenda 50-50 hivi nao inataka ingie.
mm, mm,
Mama anataka kuwa, yani mashikio yazidi kichwa. Utakuta familia mama ndio mwenye sauti kubwa. Tuseme kwamba mama sio na sauti kubwa, lakini mama anakaa chini ya mume.
mm,
Yani familia yote, yani hizo kidogo kidogo, hivyo vya kidogo kidogo. Sasa tunahitaji sasa mawaziri akina mama nini na nini, na kina mama nao wanatutumuka, lakini tukija kwenye vitabu vya dini vinasemaje?
mm,
Hata kama kwenye mahubiri vitabu vinasemaje? Mwanamke anapohubiri aidha Uislamu au Kristo afanyaje, ahubiri akina nani, avae namna gani?
mm,
Lakini huku kidogo kidogo tunabadilika tu. Yaani hii kitu inakuja, sio kwamba hawaoni, ila vinakuja kidogo kidogo.
mm. Kidogo.
Ni kama vile mtoto nyumbani, ni kama vile mtoto mdogo mwanao anavyotaka kufanya kitu fulani, anaanza kidogo kidogo, anakuza kidogo, baba anatabasamu, unajua mwanangu, kidogo kidogo unamchekea, si mwanangu, kesho anakwambia baba mimi sifanyi.
Mm, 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 mm. Eh, we sio baba.
Lakini akakwambia kwa mtuma kanitie maji, akamwambia sasa maji kwa sungeta mwenyewe.
Mm,
Wewe si nakwambia nini? Alivyoanza aliingia, alikuja taratibu. Na wewe ukaanza kuvichelea vitu vidogo vidogo, ukavichukulia kama sio muhimu sana.
mm, mm,
Matokeo yake anakwambia kanitie maji ya kunywa, akamwambia nenda mwenyewe.
mm.
Hivyo si mimi babako. Akamwambia ungechelewa wewe kuzaliwa ningekuzaa mimi.
Ningekuzaa mimi taratibu.
Kwa sababu vilikuja taratibu na hukujua matokeo yake makuu kwamba yatakuwa namna gani.
Yatakuwa.
Kwa hiyo hicho nikizungumzia kwamba kuna vita kuu inakuja, inawezekana. Hebu ndio tusizungumze sana.
Mm.
Hebu tupatie kidogo nafasi watazamaji.
Watazamaji, labda nimalizie pointi moja hapa, dakika moja kama dakika mbili tu, ili tuwape nafasi nzuri ya watazamaji kuelewa tunapoenda kumalizia. Ni kwamba dunia ilipo sasa, umesema tumekuja kidogo kidogo, na ni kweli tumekuja kidogo kidogo, na huu kidogo kidogo ilianza rasmi mwaka 1805 katika kitu kinaitwa French Revolution, ndio ilianza kuondoa haya maisha ya Waislamu na Wakristo kutawala dunia. Kwa hiyo tumekuja hivyo hivyo, ndio maana baada ya vita vya kwanza vya dunia, dunia imekuwa ni mavita tu. Baadaye tumeanza kuishi maisha ya kimagharibi, ambayo maisha ya kimagharibi ndio yametuletishia yale madhambi makubwa makubwa ya mwanamme kwa mwanamme, ya watu kuishi maisha mtoto hana adabu kwa sababu ya haki za binadamu, sijui vitu gani. Sasa hivi vitu ni kidogo kidogo. Sasa tunaingia katika vita ile kama ile vita ya wakati ule ambayo ndio hii vita ya tatu ya dunia.
Kama Mtume aliwaambia maswahaba hali ilipokuwa mbaya, kimbieni katika dola la Kikristo. Je, sisi wakati huu Mtume alitufahamisha, anasema katika mafunzo yake, kuna kitabu kinaitwa Sunani ya Imamu Abu Daudi, hadithi ya 4292 ambayo sanadi yake ni sahihi. Anasema Sheikh Albani, anasema Mtume, satusalihuna Rum sulhan amina, muda wa zama za mwisho ukifika, mtafanya suluhu na Wakristo, suluhu ya kweli, kisha mtapambana na adui yenu na mtashinda. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alituelekeza hata sisi wa sasa hizi tushirikiane na akina nani?
Na Wakristo.
Na Wakristo, kwa sababu we have got common enemies.
Tayari hapa tunashirikiana, wewe Muislamu, mimi Mkristo.
Ndo tumeanza. Kwa hiyo tuko tunatimiza. Sasa haya mashirikiano yawe makubwa. Lakini katika Waislamu, Wakristo pamoja na Wayahudi kuna kundi la mafisadi, Waislamu wasiokuwa wa kweli na Wakristo wasiokuwa wa kweli na Wayahudi wasiokuwa wa kweli. Hawa wameamua kuvunja tofauti zao, wamevaa ngozi za kondoo wakati ndani ni chui. Wametengeneza umoja wao, ndio wako wanafanya mpango wa kuhakikisha shetani anashinda na anatawala dunia.
Anashinda.
Hii vita ya shetani na kundi la Mungu ndio hii vita vya tatu vya dunia between Russia na Western civilization. Kwa hivyo sasa sisi watu wa kweli, Wakristo wa kweli na Waislamu wa kweli, Orthodox yao, tunatakiwa tujiunge na Russia kule. Ndio maana sasa hizi hii vita inayokuja ni baina ya Russia. Russia ameshaanza hata kuweka wanyama kama ilivyokuwa wakati wa Nuhu, alichukua wanyama akawaweka akawahifadhi, na mpaka saizi Russia ameshaanza. Sasa hii vita isipoanzia Ukraine, itaanzia North Korea au South Korea mgogoro wake, au itakuja ianzie Syria, au ikishindikana inaweza ikatokea kwenye vita vya Saudi Arabia na Iran wakati wa ibada hii ya Hija. Kwa hivyo tuko katika kipindi kizito ambacho Mtume alisema kwamba hiyo vita haijawahi kutokea katika vita zote. Sasa tuwaruhusu na watazamaji tuone nao kama wanayajua haya.
Haya, haya mpenzi mtazamaji, piga simu nakukumbusha bado lugha kutumia ni staha, uliza utajibiwa. Ustazi Hamza yupo, Ustazi Kilala, mashallah. Bwana, haya, piga simu tuzungumze pamoja. Huyu hapa kwenye line ya simu. Hello. Hello. Hello.
Habari yako Albert Kilala?
Habari yangu ni njema kabisa. Bwana Roma kuja tofauti kabisa. Karibu.
Asante, asante. Unazungumza na Mwalimu Kennedy Mpemba kutoka Kagongo Kahama hapa mji wa dhahabu.
Karibu kwenye mada.
Albert Kilala, napenda niseme maneno machache kwamba lengo la Mkristo na Muislamu ni moja, ni kufika mbinguni, na kabla ya kufika mbinguni ni kupiga vita dhidi ya shetani.
Ndiyo.
Ndio lengo kubwa kabisa kati ya Muislamu na Mkristo. Lakini imefika mahala kuna kuwepo na kundi la watu ambao wameingia kwenye Ukristo na kwenye Uislamu kama vile kujificha, na wakianza kuchafua, kugombanisha kati ya Muislamu na Mkristo, wao wamekuwa wamejificha, wamevaa ngozi ya kondoo, kumbe ndani ni chui, kwamba wakiharibu haya wanasingizia Waislamu, wakiharibu haya wanasingizia Wakristo. Kwa hiyo hao watu, sisi Waislamu na Wakristo tunatakiwa kuwa makini sana hawa watu, maana wanachonganisha kati ya Waislamu na Wakristo. Mimi najua kwamba Uislamu na Ukristo hawajakosana, lengo lao ni kushirikiana kupiga vita dhidi ya shetani na mwisho wa siku sote tuende kufika mbinguni. Mfano mdogo, tumeona matukio hata nyuma miaka mingi tatu huko nyuma, tumesikia shehe kachinjwa, ama shehe kamwagiwa tindikali, ama padri kachinjwa, ama shehe kamwagiwa tindikali. Lakini ukichunguza tuhuma zinakuja mara Ukristo mara Uislamu. Jamani, naomba niseme kwamba wanaosema Ukristo na Uislamu hawa lengo lao ni kuchonganisha. Mimi na imani kwamba Ukristo na Uislamu haujakosana, isipokuwa kuna kuwepo na watu chini chini ambao wamevaa ngozi ya kondoo ambao hatuwatambui, wanachonganisha kati ya Ukristo na Uislamu. Ukifanya kosa wewe kama Albert Kilala ama kama Mpemba, pengine Mkristo na Muislamu, nikamate mimi kama mimi, tuache kufuata dini kwamba huyu ni Mkristo ama ni Muislamu. Wewe ukikamata umefanya kosa, wajibika. Tuache kuhusianisha Ukristo na Uislamu, wana
Asante sana Mwalimu Kennedy kutoka Kagongo Kahama. Kwenye laini ya simu huyu hapa. Halo.
Mwalimu Albert Kilala, habari za Channel 10.
Habari yangu mimi njema kabisa, kakangu Alexander Mhagama kutoka Dar es Salaam Ubungo. Karibu.
Ni pekee kabisa nimshukuru ustadhi na wewe mwenyewe
Ndio.
kwa kuandaa kipindi kizuri na ustadhi hapo kuelezea kwa kina mambo fulani fulani ya kuhusu historia. Lakini nitaka tuweke vizuri tu kwenye lile eneo la Wayahudi. Wayahudi hawakuwahi kumuua Yesu. Wayahudi walitawaliwa na dola ya Rumi kwa ukandamizaji mkubwa, na hata wale askari waliovaa mavazi ya chuma hapakuwa na Myahudi hata mmoja. Wale wote walitoka kwenye ikulu za Warumi. Ndio maana uliona kwenye mashtaka pale wanasema apeleke kwa Herode, aende kwa Pilato. Hakuna Herode Myahudi wala hakuna Pilato Myahudi. Wale wote walikuwa ni Warumi. Kwa hiyo nataka tuiweke sawa hapo kwamba hata kama na kuna historia hizo za upotoshaji kwamba Wayahudi ni watu wabaya sana. Wayahudi sio watu wabaya, na wala walikuwa hawana kitabu cha kutolea hukumu. Walikuwa wanashinikizwa kwamba fanya hivi, yani kwa ukandamizaji. Kwa hiyo nataka niseme niliweke sawa na kwa sababu kabla ya Channel 10 ni kubwa, watu walijue hilo kwamba Wayahudi ni watu safi wala hawana shida yoyote, na kwenye Biblia imeandikwa wokovu wapatikana kwa Wayahudi. Sikujiandaa ningeweza kuwatajia hicho kifungu kinasema ndani ya Biblia. Hivyo naomba kabisa umma wote wa Wakristo na Waislamu walijue hilo kwamba mtuhumiwa wa mauaji ya Yesu ni Mrumi akiongozwa na wale maofisa wake ambao walitawala katika dunia. Kwa kila mahali walikuwa na ikulu. Ukienda Iraki, wapi ambayo ni Babeli ya zamani, wote walikuwa na wale wafalme wanaowakilisha kofia mbili, yani dola pamoja na dini. Wote niliweke sawa hilo, lakini mengine yote aliyoyazungumza ni mambo mazuri, hasa la kuhimiza ushirikiano kati ya Waislamu na Wakristo na historia kuonyesha kwamba walianza zamani. Kwa hiyo nimshukuru sana, lakini kama alichukue hilo kwamba Wayahudi ni watu safi, hawahusiki na kifo cha Yesu, ila kulikuwa na dola ya Rumi iliyopandikiza chuki pale, na kulikuwa yani kama leo unaweza mkapewa kitu kidogo kwamba nyinyi shangilieni, fanyeni hivi, mpingeni huyu. Kwa hiyo huo ni utaratibu wa Rumi, na ndio waabudu masanamu, na ndio waliotapakaa, na ndio waliowaua mitume wote wa Yesu, kuanzia kina Petro na mitume wengine wote unaowajua wewe, waliuawa na dola ya Rumi. Kwa dola ya Rumi ndio mtuhumiwa namba moja wa mapinduzi ya kidini na kumpinga Mungu hapa duniani. Asante sana.
Haya, asante, asante sana Alexander Mhagama. Kwenye laini ya simu, halo.
Halo Bwana Albert,
Naam.
baada ya asubuhi.
Alhamdulillah, sijambo kangu Saidi. Habari za Ukonga bila shaka huko.
Salama, Sheikh, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bwana Albert, mimi na mambo mawili
Karibu.
kwa ufupi kabisa. La kwanza, mimi nimewahi kwenda mkoa mmoja, mkoa wa Kagera, kijijini kabisa, nikakuta kuna Wakristo watupu kabisa, hakuna Muislamu. Lakini katika kudadisi nikakuta kuna Muislamu mmoja tu, na wale Wakristo ambao wako pale hawawezi kula kitu chochote bila kumtafuta yule Muislamu kuwachinjia. Kwa hiyo ilimaanisha kwamba Wakristo na yule Muislamu kilikuwa kitu kimoja, walimwamini kwa Uislamu wake na Muislamu akawaamini kwa Ukristo wake. Kwa hiyo wote wanashirikiana kwa vizuri tu. Sasa nchi hii toka huko, toka enzi na enzi, Wakristo na Waislamu ni kitu kimoja, hakuna tofauti. Swali langu la pili sasa linakuja kwa shehe. Kuna dini ambazo zimeibuka mwaka 91. Mimi kwa ufahamu wangu, hizi zinaitwa Pentecostal Church, Clinic Church, sijui nini church, sijui yani, kwa mfano kama huku kwetu huku tunakokaa mimi Kitunda, kuna dini nyingi zimejaa mpaka zingine kero tunashindwa kulala. Je, hizi ni dini ambazo ni za kweli au sio dini za kweli? Mimi naomba nifahamishe Bwana Sheikh Ustaz na Bwana Albert, asante.
Haya.
Hii hatuwezi
Swali lako hilo naomba nimsihi mgeni wangu asijibu kama hii ni ya kweli au sio ya kweli. Kwa sababu kwanza kusema hii sio ya kweli au ya kweli, unapimaje kwanza hivi eh?
hii hapana.
Unaweza kupima kweli?
Hii itatuletea ugomvi.
Unaweza kupima kweli? Ukaweza kusema hii sio. Nadhani nchi yetu hii ina taratibu za kuabudu, imatusi bugudhi. Kama kuna shida hiyo ya kweli iko Kitunda, na kuna mtu mmoja muhimu sana ashaniambia, bwana mkira mada bwana. Kuna watu hatulali, na huku kuna watu kuna kelele usiku kucha, na mheshimiwa mkuu wa mkoa alizungumza swala la kwenye mabaa, kwenye baa na sehemu za ibada ambazo zinapiga kelele usiku kucha, zina wabugu za majirani. Alizungumza ile kitu kufuatia taratibu za nchi. Nadhani naomba nikuruhusu kutokujibu swali hili la mwisho la pili.
Ndiyo.
Hili la kwanza lizungumza ushirikiano, jambo zuri sana na tunachokizungumza leo hapa asubuhi, lakini huko mtaani kama dini hii ni ya kweli au sio ya kweli, Saidi, samahani, naomba mgeni wangu asijibu hilo kwa sababu sio lengo kubwa hapa hatuwezi kuwa standard TBS hapa kusema hii ndio na hii sio.
Mm. Mm. Mm.
Kwa laini ya simu, hello? Hello? Hello?
Naam.
Hello?
Hello?
Karibu, nani mwenzetu uko wapi?
Niko Iringa, Abdurrahman bwana.
Karibu mzee wangu.
Asante sana. Labda mimi ushirikiano huu wa Waislamu na Wakristo ungeangalia na serikali katika matukio mbalimbali, kwa sababu ukiangalia dini ndio suluhisho la matatizo mbalimbali. Kwa mfano leo unyanyasaji wa watoto, masala haki za wanawake, masala ya ukimwi, mambo ya maadili, siku sijui tunaita siku ya mtoto na kadhalika, vitu vyote hivi mimi naomba serikali ingewapa kipaumbele sana wa viongozi wa dini katika ile mikusanyiko, kwa sababu ndio wenye majibu. Ukiangalia haya masala yanayohusiana na maadili na matatizo mbalimbali, kwa mfano leo ukiangalia unyanyasaji wa watoto unaweza kuwa unaingia katika ushirikina, sababu leo ubakaji wa watoto wadogo umekuwa mkubwa sana mpaka inasemekana ni masala yanaingia ya kishirikina au mauaji ya maalbino.
Albino.
Sasa ukiangalia dini kwa kuwa inaathiri mioyo na moyo ukiathirika, maanake maadili yanaweza katengenezeka. Lakini sasa leo ukisema serikali peke yake iachiwe kazi hii, kwa sababu serikali itatoa maagizo tu na hatua mbalimbali tu za kisheria, lakini athari katika moyo kama hakuna, ndio haya tunaona leo, mpaka leo inaendelea kuongezeka, mauaji albino, unyanyasaji wa watoto, kila kukicha yanazidi kuwa makubwa zaidi. Kwa hiyo mimi ningependa viongozi wa dini wachukue fursa kwamba pale yanapokuwepo makusanyiko yanayohusiana na masuala ya kijamii kama haya, siku za ukimwi, siku za watoto, siku za wanawake duniani na kadhalika na kadhalika, wahusishwe kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu wao wana watu wengi sana ndani ya misikiti, ndani ya makanisa na sehemu mbalimbali za kuabudia. Na lingine ningependa kusema kwamba labda pia iangaliwe vizuri na serikali kwamba baadhi ya chuki inaweza kutokea baina ya labda Wakristo na Waislamu ni kutokana na maelezo, makauli mbalimbali za viongozi. Hii nayo ingeangaliwa sana, wasioachiwe viongozi kwamba waseme tu na wakaachiwa. Wanatakiwa waonywe, hata kiongozi awe wa kisiasa awe wa kidini, ili kuhakikisha kwamba tunaendeleza amani ya nchi kwa ushirikiano ambao ni mzuri wa kuhakikisha jamii inafaidika katika ushirikiano huu. Ni hayo tu.
Asante sana, asante sana, asante sana. Asante sana kwa kupiga simu. Piga simu tafadhali tuzungumze pamoja. Piga simu tuzungumze pamoja. Piga simu tafadhali tuzungumze pamoja. Kwenye laini ya simu huyu hapa. Hello.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam.
Waalaikum warahmatullahi.
Kaka Mbuzi.
Hali zenu waungwana? Naam, naam.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Nimefarijika sana. Matatizo makubwa yote haya yanakuja kulingana na kwamba sisi wazazi na walezi kujikita katika masala ya kidunia. Leo tuko tayari wazazi kuuza kila kitu, kama ni shamba, nyumba, ukamsomesha mtoto katika elimu ya dunia tu. Na ndio maana imefikia hatua ukija kutizama, tunatakiwa tushirikiane sote, tusibaguane. Mkristo anaishi kwenye nyumba ya Muislamu, Muislamu anaishi kwenye nyumba ya Mkristo. Lakini imefikia hatua kwamba pana baadhi ukija kusikia kwamba kundi la itikadi kali ikija kuonekana ni Waislamu. Hapana, kitabu cha Uislamu hakijaruhusu kumuua mwenzio, ni dhuluma ile. Lakini leo hii imefikia hatua baadhi ya watu ambao si waelewa, hawataki kuisoma dini, wanakuja kuona kwamba Muislamu kama Muislamu ndo anakuwa ni adui yake. Kumbe si adui, isipokuwa pana baadhi ya watu tu ambao wanataka kupotosha wanadamu. Nini kifanyike kwa hili? Umezungumzia ndugu yangu Bwana Albert, watu wanataka 50 kwa 50, hali ya kuwa Mwenyezi Mungu kaizungumza, akawazungumza kina mama, akawazungumza kina baba, kila mwanamke ana wajibu wake kwa kumtii mume. Hili umelizungumza, mimi limenigusa vizuri. Mwanaume ana wajibu wake kuiangalia familia, ndo shina. Lakini leo umezungumzia mambo haya, kwa kweli, kwanza tujitathmini sisi wanadamu, tunapoelekea siko, tunachinjana, tunauana, wamuua mwanadamu mwenzio kisa eti uje upate mali. Hili kitu kwamba kwa sababu tumeshindwa kuperform katika dini, mashehe, mapadri wanajitahidi sana. Kwa jambo la msingi nini kifanyike? Sisi tujipinde kuwalea watoto wetu katika misingi ya dini. Hutokuta kuna mtu kamdhulumu mwenzie, hutokuta mtu kuna ubepari fulani. Hapana, uongozi wa kanisa, uongozi wa misikiti wakikaa hawajadili kusema kwamba bwana, wewe ukitoka ukishapata akili yako kusoma uwadhulumu wenzio. Lakini uongozi wa kanisa na dini isipokuwa wanakwambia umtii mwenzio hata kama hana kitu, lakini ufanye huruma. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullah.
Alaikum salam. Haya, nadhani ndio kwa rafiki tena tuzungumze machache. Saidi amezungumza kwa Bukoba, amesema kwamba kuna sehemu walikuwa kwa Wakristo lakini Muislamu mmoja.
Mmoja. Mm.
Maisha yalikuwa yanaendelea kule, wakitaka kuchinja wanamfuata anawachinjia. Kwa maana ilikuwa na wasiwasi inawezekana watoto ama wenyewe watakula kitu ambacho hajakichinjwa, yani kwamba nao washiriki kwenye kule kile ambacho wanapika.
Mm.
Mimi nakumbuka mwaka 2010 ulikuwa na uchaguzi Oktoba 1, mimi nilikuwa kuripoti uchaguzi huo nikiwa Pemba.
Mm. Mm. Mm.
Pemba hiyo kutokea tafulani pale pakapigwa mabomu.
Mm.
Katika kukimbia kimbia pale makomana machozi nini machozi.
Bomu yale machozi eh.
Mimi niko pale nakumbuka na marehemu John Ngayoma tulikuwa na ripoti pale tunatangaza habari na nini.
Eh. Ndiyo.
Ikatokea mwezi mtukufu mchana, mimi ikabidi niingie nyumba moja dukani pale kwa ndani kuna mashehe amevaa Kiislamu vizuri.
Eh.
Mimi ndio naambia ukweli, jamani, mimi naitwa Albert, ni Kristo nina pembeni hapa.
Eh.
Nina kiu na nina njaa.
Eh. Eh.
Umeona mchana saa 6 saa 7.
Sawa sawa.
Nina kiu na nina njaa.
Na njaa.
Kama wewe ni Mkristo na kiu na njaa. Aliitwa mama kule, kama kuna kile chakula daku ibaki ya watoto sio nini.
Eh, eh.
Mpatie jamaa chakula lakini lia huko ndani, maliza huko ndani, ukitoka usile huko nje.
Ndiyo. Mm. Mm.
Mimi nilikula, sikumbuki majira wala nini.
Mm.
Umeona ulikuwa mwezi mtukufu kama huu.
Wa Ramadhani.
Kama unakumbuka uchaguzi wa mwaka 2010 ulifanyika mwezi mtukufu, ulikuwa mwezi wa Ramadhani kama huu.
Ndiyo. 10. Ndiyo. Mm.
Kwa hiyo hili swala ni kwamba kuna watu wanafahamu maana ya kitu gani.
Sawa.
Though sehemu kama hizo kila barabarani kuna sheria zipo.
Haitakiwi
Lakini niliingizwa ndani, mimi nilipewa chakula nakumbuka kabisa.
Sawa sawa.
Tena walitazamana wao kwa wao usoni, walitazamana mimi bwana jamaa kama una njaa, pita huko nyuma.
Mm. Mm.
Nikapita huko uani, nikakuta kuna watoto, nikakaa hapo nikaa na mama mmoja akanipatia chakula, nikanywa nikaondoka.
Ndiyo. Mm. Ndiyo. Mm. Mm.
Kwa hiyo hii tunazungumza ni ushirikiano tunazungumza.
Sawa sawa.
Si kwamba siamini kama walivunja sheria, kwa sababu mimi sheria zile zilikuwa hazinifungi.
Mm. Hapana. Mm.
Otherwise nilikuwa ningeweza kwenda kula sehemu ambazo kuna hoteli za kitalii huko baharini, ilikuwa ni mbali na very expensive by then.
Mm. Mm. Mm.
Labda tuhitimishe na kujibu hizi simu ambazo zimepigwa sasa.
Tuhitimishe kaka Albert kwa kusema maneno machache tu kwamba wanaoharibu amani ni wale waliovaa ngozi ya kondoo, wakina ndani ni chui. Mbaya zaidi, wakatumia mistari ya katika vitabu vya Mungu kuhalalisha kile wanachokifanya. Hawa ndio wanaotuharibia maisha haya tuliyonayo, ambao saizi wanaitwa magaidi. Na kwa bahati mbaya, sijui kwa nini waliamua kubeba huu ugaidi tubebeshwe sisi Waislamu.
Mimi sikuamini kama ndani ya ugaidi kuna Islam tupu.
Hakuna Muislamu, hapana, ugaidi sio Waislamu.
Ndani kuna mchanganyiko.
Kuna mchanganyiko. Kuna watu wengine hata hawajawahi kuingia msikitini. Lakini mimi nikwambia siku moja hapa kwamba tuliwahi kufanya research mpaka na ndevu shehe. Ndevu wamebandika. Sio Waislamu wale, ila mi yangu original.
Hizi zako kiso bandika hizi.
Ili mradi tu kuchafua. Kwa hivyo mimi niseme kaka Albert kwamba tuinvest sana katika mafunzo sahihi ya dini kama alivyosema watazamaji wenzetu kwamba kama serikali hii ingetumia nguvu sana kuhamasisha watu kumjua Mungu.
Kabla hujazungumza serikali.
Ndio.
Kwani serikali ni nani?
Ni sisi.
Mimi na wewe hapa ni serikali. Si mimi na wewe tukikosea tukuzungumza hapa, tayari uko tunawasha moto barabarani.
Ni kweli.
Au unabisha tuanze kuharibu sasa hivi uone.
Lengo letu tuwe na amani.
Hapa serikali. Kama tukisema serikali maana ni Mheshimiwa Magufuli, au tukisema serikali maana yake kakangu Makonda, au tukisema serikali maana yake ipi na wakuu wale wengine, au tukisema serikali maana yake serikali za mitaa.
Ndio. Ndio.
No, yani kila mtu moja moja ni serikali. Tuwazungumzie wazazi, labda Ramadhan Mbuzi amezungumza wajibu wa wazazi.
Wazazi, nadhani hiyo idea ni nzuri. Wazazi wa invest katika kuperform, kuwapeleka watoto katika dini. Mtoto ukimlea katika misingi ya dini atakuwa na woga wa kufanya na ile dini ya kweli.
Na dini hiyo ya kweli, maana yake ulisema Waislamu wa kweli, tukasema Wakristo wa kweli.
Kwa hivyo sasa lazima tujitahidi tutafute ukweli. Bahati nzuri kaka Albert, mimi bado natoa mfano wa serikali hii. Tuna serikali ambayo inaonyesha kwamba hii ni serikali ya watu waaminifu sana, na ni watu ambao wanaonyesha ukweli dhahiri, hata akizungumza na moyoni unamuona kwamba huyu anachozungumza ni ukweli. Umenielewa bwana? Sasa tuna opportunity nzuri katika kipindi hiki cha awamu ya tano, tukiurudisha ule ukweli katika maisha yetu, katika vitabu vya dini, katika ibada zetu, katika maisha yetu ya kawaida, amani sisi itakuendelea kuwepo, na ushirikiano huu ukafundishwa vizuri kwamba Muislamu na Mkristo sio maadui hata siku moja, bali hawa ni washirika katika kupambana na nani? Na shetani. Tutaweza kufikia katika wakati mzuri. Labda nitoe na saa kidogo tu kwa muda huu mchache ambao tumebakiza, kwamba mimi niwaombe serikali pamoja na wale maprofesa wa political science. Rais Benjamin Mkapa aliwahi kutuambia hapa, alikuwa katika chuo cha JKT, akatuambia Watanzania tunaingia katika vita ya tatu ya dunia. Kama yule rais mstaafu aliliona, na sisi hapa kwa mujibu wa vitabu vyetu vya dini tunaliona linakuja, tena linakuja kwa hali mbaya sana. Kuna hii leo Waingereza juzi wamepiga kura, wanasema kwamba Uingereza inataka kujitoa katika EU. Uingereza ndio imetawala Tanzania. Je, kujitoa kwake katika EU tutaathirika sisi wa Tanzania? Hivi vitu watu wazungumze wapi tunapokwenda katika dunia. Wanasiasa, mapolitical analyst wajaribu waje, lakini pia niwakaribishe watu Misugusugu. Sisi Misugusugu pale tunazo program za kuwafundisha watu kutengeneza mapenzi bora baina ya binadamu kwa binadamu wenzie bila kuathiri imani ya mwenzie. La ikraha fi dini. Katika Uislamu hakuna kumlazimisha mtu awe Muislamu. Huyu Muislamu huyo lazima, hapana. Hakuna katika Uislamu wetu. Sasa tunazo program za kuzungumza na watu na kuwafundisha watu namna ya kujikurubisha na kuwa raia wazuri, na katika hiki kipindi cha kuelekea katika kipindi cha mwisho wa dunia. Lakini pia niwaombe watumishi wa Mungu na mashehe. Yako mambo mengi sana yalizungumzwa katika kitabu cha Ufunuo. Yako mambo mengi sana ya ndoto za Daniel. Yako mambo mengi sana katika Biblia, Mathayo sura ya 24, yanayozungumza maisha tulionayo. Kwetu sisi Waislamu iko sura inaitwa Suratul Kahfi ambayo inasomwa katika kila siku ya Ijumaa kama hii. Zote hizi ni sura zinazozungumza maisha haya tuliyokuwa nayo hivi sasa. Kama tutainvest katika kufanya researches katika dini, tutaiokoa hata serikali. Sababu sisi watu wa dini tuna macho. Nakumbuka Yusufu, kisa cha Yusufu, aliota kwamba mtawala aliota. Alafu Nabii Yusuf ndiye akampa tafsiri ya nini ile ndoto, kwamba mbele kutakuja kutokea na njaa. Sasa kama watazingatia haya mambo, sisi watawala tunaowaambia huko mbele ni kubaya. Yule mtawala wa pale alipokuwa anaishi Nabii Yusuf pale, mnamwitaje si Nabii Yusuf, mnamwita Yusuf, yule aliota ndoto. Aliwaambia watawala, jamani, kuna njaa inakuja, na sisi tuambia hapa Dr. Magufuli na serikali yake, kuna vita vikubwa vinakuja mbele, tumejiandaaje kama Watanzania? Tuna ushauri gani kutoka katika vitabu vya Mungu juu ya Watanzania hawa? Tusije tukaingia pale Vimeshaanza, hatuna maandalizi yoyote ikawa mtihani kweli.
Haya, nikushukuru sana Sheikh Ustazi Hamza Issa kutoka Misugusugu kwa nambari yake ya simu 0714750521 nambari imehitaji sana.
Ndio.
Nikushukuru sana Jamali Akilimali kwa kunisaidia siku ya leo katika upande wa kamera. Godfrey Kasulala asante sana katika upande wa graphics, asante kwamba amekwenda sawia. Juliet Gabagambi ni mwanadada imara kabisa, mwaka tatu nafanya kazi kwa kuhusiana matangazo haya asubuhi. Hakika wewe ni mwanamama jasiri. Mimi naitwa Albert Clement the King. Asante sana Ustazi kwa siku ya leo.
Asante.
Nikutakieni siku njema, Ijumaa karimu, Ramadhani mubaraka, tunasema mambo yote yenye heri nikutakia kwa siku ya leo, lakini endelea kufuatilia vipindi bora hapa Channel 10.
Mubarak.
Tukutane usiku ya leo katika mada moto. Unajua ni kitu gani? Fuatilia katika mitandao ya kijamii mada hiyo ambayo tunazungumza. Asante sana, fuatilia unavyofuata hapa. Asante.